Wangwana, leo nimeingia hapa mkoani Mara na niko katika wilaya ya Tarime. Na hapa wilayani Tarime, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha Star Wetu, tunamtafuta mtu ambaye amefanya jambo kubwa kwa jamii ambayo inamzunguka. Leo nimekutana na Bwana Michael Kembaki ambaye yeye aliwahi kuwa mgombea ubunge kwa mwaka 2015. Lakini stori kubwa upande wake ambayo imeweza kunivutia ni kwamba kura hazikutosha. Lakini mara baada ya kura kutokutosha, kuna mambo aliendelea kuyafanya kwa ajili ya jamii, kitu ambacho si cha kawaida. Na hiki ndicho ambacho kimenisukuma niweze kumtafuta na kuweza kuzungumza naye. Kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kuweza kuendelea kuwahudumia wakazi wa eneo hili la Tarime, achilia mbali kura zake kutokutosha mwaka 2015. Mimi naitwa Dr. Tony, karibu uweze kujua nini ambacho tutakwenda kukizungumza zaidi na Bwana Michael. Mkuu, habari za leo?
Nzuri, nzuri.
Habari za Tarime?
Tarime kwema kabisa. Tunaendelea vizuri, karibu sana Tarime.
Umetimiza ahadi ambazo ulizitoa mwaka 2015. Tunajua kura hazikutosha. Ilikuwaje ukaamua kuweza kutimiza zile ahadi wakati huo huo kura hazikutosha? Ili jambo unaweza ukatufafanulia kidogo?
Mimi wakati ninatafuta nafasi ya ubunge katika jimbo la Tarime, kuna vitu ambavyo vilinifanya nitafute nafasi hiyo, na sikutaka nitafute nafasi hiyo kwa manufaa yangu peke yangu, bali ilikuwa ni njia mojawapo ya kushirikiana na wananchi na wakazi wa Tarime kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili sisi wananchi wa Tarime. Kwa hivyo nilianza kushirikiana nao tangu mwaka 2011 kwa kuweza kushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo ilipofika mwaka 2015 niliona nipate wigo mpana wa kuweza kushirikiana nao kikamili katika masuala yale ya kimaendeleo. Niweze kupiga kelele bungeni ili tuweze serikali iweze kutimiza au kutuleta maendeleo kwa haraka, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika masuala ya kimaendeleo. Kwa hivyo baada ya uchaguzi kupita na kura zangu hazikuweza kutosha, haikuwa mwisho. Niliona ni vyema tushirikiane na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunatimiza zile ahadi ambazo nilizitoa wakati nagombea, na pia katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka hata kama sikupata kura za kutosha.
Sasa tunajua Bwana Kembaki kwamba katika kugombea mwaka 2015 ulitoa ahadi nyingi kwa wananchi kupitia makundi mbalimbali. Na pengine sasa kwa kutimiza ile ahadi, naona umetimiza ule msemo usemao ahadi ni deni. Ulianza kushughulikia ahadi zipi ambazo ulizitoa?
Wakati ninatafuta nafasi ya ubunge, nilipata nafasi ya kuzunguka jimbo zima la Tarime. Na wakati nafanya kampeni, kuna vitu ambavyo niliviona kwamba vinahitaji msaada wa haraka. Kwa hivyo niliweza kuahidi wananchi. Na wakati natoa ahadi zile nilisema niwe nimeshinda au sijashinda, nitahakikisha kwamba tunashirikiana kutatua changamoto hizi. Mojawapo ni katika upande wa elimu. Tarime tuna changamoto kubwa sana katika upande wa elimu. Kuna baadhi ya shule ambazo madarasa hayatoshi, watoto wanasoma kwa shift. Lakini pia kuna madarasa ambayo yamejengwa hayana sakafu, hayana floor. Na pia madarasa mengine hamna kabisa kwa ujumla. Kwa hivyo changamoto hii iliniingia akilini kwamba hata kama sikupata kura za kutosha, basi niweze kuhamasisha wananchi katika kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kuleta maendeleo katika jamii yetu. Changamoto nyingine ambayo niliona ni katika upande wa vikundi mbalimbali. Niliweza kuona kwamba wananchi wakazi wa Tarime tuna fursa nyingi ambazo zinahitaji watu wazione, lakini pia wasichangamkie.
Mfano, unakuta watu wana kikundi inaitwa vikoba. Sasa wanalimbikiza, baadaye wanavunja kile kikoba, maana yake kinakuwa hakipo tena. Kwa hivyo nikaona ni vizuri nikahamasisha hivi vikoba ambavyo viko hai kuwaingizia wazo la kuanzisha miradi ili waweze kufungua viwanda au kuanzisha miradi mingine mikubwa ambayo itawaletea uchumi katika maisha yao, familia zao, jamii na hata serikali inaweza kupata kodi kupitia vile vikundi. Na upande mwingine ni katika upande wa afya. Sehemu nyingi katika jimbo letu la Tarime wanategemea hospitali kubwa moja ambayo ni Bomani. Lakini sehemu zingine unakuta hospitali hamuna, huduma za afya hamna. Kwa hivyo nahamasisha wananchi kwamba katika sehemu zao tuhakikishe kwamba tunajenga zahanati, vituo vya afya, na hata kama walikuwa hawana hilo wazo naenda na wahamasisha.
Sasa pengine tukianza na eneo la shule ya msingi, jambo ambalo nalikumbuka, umesaidia shule hizi kwa kiasi gani?
Kwanza ni kwenye upande wa shule za msingi, kuna shule ambayo ilikuwa imeanzishwa na nguvu za wananchi ikawa zimefika mahala kama kuna tatizo, na watoto walikuwa wanavuka kwenda shule kutoka kule kwenda shule ile ambayo ya Nkende, lazima wavuke barabara, na ikawa inatokea tatizo la watoto kugongwa sana barabarani. Kwa hivyo nilipopata taarifa ile niliweza kufika pale, nikahamasisha wale wananchi, nikawatia nguvu mori upya, na nikaweza kuchangia pale mifuko ya saruji ambayo ilikuwa imekwamisha shughuli ziendelee, na ile shule ikawa imekamilishwa na sasa hivi watoto wanasoma. Lakini pia kuna shule ya Nyakisese. Wakati wa ule wa kampeni kuna watoto waliimba wanasema watoto hawana darasa la tatu, hawatapata sehemu ya kujifunzia kwa sababu madarasa yalikuwa mawili wakati ule. Kwa hivyo punde tu baada ya uchaguzi niliweza kupeleka pale sementi na vifaa vingine, na ile shule ya Nyakisese sasa watoto walipofungua shule na wakaendelea kusoma kama kawaida. Lakini pia niliweza kutoa mifuko 20-20 kwa kila shule ya msingi kwenye kata ya Nyandoto, na kwa hivyo kila shule ya msingi nilitoa mifuko 20-20 ya sementi. Na pia kuna shule inaitwa kule Kenya Manyori, shule kuu ifunguliwe lakini choo kilikuwa bado hakijakamilika, na wananchi wale walikuwa kidogo kama moyo umenani kidogo. Kwa hivyo nilipopata ile taarifa nikawa nimefika pale, nikawa nimehamasisha upya wananchi na wakawa wameshiriki, nikawatia nguvu. Nilitoa pale shilingi milioni 2 kwa ajili ya kukamilisha kile choo. Ilikuwa milioni 2,400,000, ambapo iliweza kile choo kikakamilika na watoto wakaanza kusoma kama kawaida. Lakini pia katika shule yetu ya msingi Tagota pale nilikuta watoto wanasoma, watoto wanapauka kweli, kuna vumbi, hakuna madawati, wanakaa chini, hakuna floor. Basi nikaona nikawekea floor madarasa yote, lakini pia nikanunua madawati yenye thamani ya shilingi milioni 4,800,000, ambapo wale watoto nao sasa hivi wote wanakaa kwenye madawati na pia na madarasa yao sasa hivi yako na floor. Kuna shule ilikuwa pia watoto wanatembea mwendo mrefu sana, inaitwa Mwibari, na watoto walikuwa wanatembea wanakatisha masomo kwa sababu ya umbali. Kwa hivyo nilihamasisha pia wana mtaa ule wakahamasika, nikawaanzishia na shule ile ikaanza kujengwa. Tunashukuru kwamba walipata pia support kutoka kwa shirika moja la lisilo la kiserikali, wakawa wameongeza madarasa mengine. Tulijenga pamoja na wananchi madarasa mawili, lakini wakaja wakajenga madarasa manne na baadaye tena wakaongeza madarasa mengine. Tunapozungumza hivi watoto wale wako shuleni wanasoma. Ni vitu ambavyo vinanitia moyo kwamba kile ambacho ninachokifanya kwa kushirikiana na wananchi kinaleta matokeo positive, na namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia katika shule ya Sabasaba Nimeweza kujenga pale darasa la nimejenga kuanzia msingi mpaka kupaua, na nategemea kwa kabidhi darasa hilo na ili liweze kutumika. Na darasa hilo limegharimu shilingi milioni 19,600,000. Na tunashukuru kwamba pia wananchi wakazi wa Sabasaba watanufaika na lile darasa ambalo niliona watoto wanabanana madarasani, lakini pia kwa sababu ya idadi kubwa ya watoto ambao wako pale kulikuwa na upungufu wa darasa. Kwa hivyo nikaona ni afadhali kwa uwezo ule ambao Mungu amenisaidia kidogo niweze kuwajengea darasa moja pale ili kupunguza ile adha. Lakini nilitamani kwamba tufanye zaidi, lakini niombe tena wadau wengine ili waweze kuangalia ile shule kwa macho mawili ili kupunguza ile adha ambayo ipo. Lakini pia kule Ncharo walikuwa na tatizo la na darasa, na pia niliweza kushiriki pale kuhakikisha kwamba nawatia nguvu wananchi na kuhamasisha ili waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba wanaondoa ile adha ya ukosefu wa madarasa. Ndugu mtangazaji, niseme katika jimbo letu la Tarime, kila kata, kila mtaa nimeweza kushiriki kuhamasisha wananchi katika mitaa yao, na nikishirikiana nao kwa kile kidogo nilicho nacho, kwa kutoa sementi, kwa kutoa bati, kwa kutoa mbao, ili kuwatia moyo kwamba inapaswa waweze tushiriki wote kuondoa kero ambazo zinatukabili katika upande wa elimu. Nina kauli mbiu inayosema Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe watu wa Tarime,
Na wewe mwenyewe ukionyesha mfano.
na mimi mwenyewe nikionyesha mfano.
Na pengine kwa kifupi sana upande wa sekondari, unakumbuka pia umeweza kuweka nguvu kwa kiasi gani?
Kwa upande wa sekondari, kwa bahati mbaya sana kwamba mji wetu, jimbo letu la Tarime halina sekondari nyingi sana, ambapo sasa ndio tunaanza kuhamasisha kwamba tuweze kupata sekondari za kutosha. Kwa ukiangalia bado kuna watoto wanatembea mwendo mrefu kwenda kutafuta sekondari. Mfano pale Tagota na sehemu zingine. Kwa hivyo kwa upande wa sekondari nimeweza kushiriki katika upande wa shule ya msingi, shule ya sekondari Bomani, Tarime sekondari, lakini pia kikubwa zaidi watoto wa shule ya msingi sekondari Nyamisangura ambao walikuwa wamechaguliwa kujiunga na sekondari ya Nyamisangura, walikuwa wamekosa kwenda, wamechaguliwa lakini madarasa hayapo. Kwa hivyo wananchi wale walikuwa wamehamasika kujenga madarasa. Kwa hivyo nikaenda nikashiriki kwa kutoa bati 50, na pamoja na hilo limewezesha naamini wale watoto sasa hivi wako shuleni. Lakini pia sekondari ya Tagota ambayo ilikuwa ni mpya. Kwa hivyo watoto walikuwa wanatembea mwendo wa kilomita zaidi ya 6 kwenda kwenye shule ya sekondari Kenyamanyori. Kwa hivyo nikahamasisha wananchi wale, na nilijitolea kwamba nitajenga madarasa mawili ili tuweze watoto wale wa Tagota waweze kupata sekondari pale. Na wananchi wale walihamasika kwa kweli, na wakaanza mwenye mawe, mwenye jiwe, mwenye sementi, wengine wakasema hatuna kitu, naomba tujitolee nguvu kazi. Na kwa kweli walijitolea sana, na niliweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 14. Nilitoa vifaa na fedha kiasi kwa ajili ya kuharakisha ule ujenzi wa sekondari ile, na naamini mpaka sasa ujenzi madarasa yameenda vizuri, na hivi punde watoto wataanza kusoma kama kawaida.
Na katika eneo la vikundi pengine umeweza kugusa vikundi gani? Maana tunajua kuna vijana, kuna kina mama, lakini kuna hizi SACCOS pia. Pengine wewe umeingiza nguvu katika maeneo yapi?
Wakati nikiwa na tafuta ridhaa ya kuwa mbunge, niliweza kuahidi vijana, niliweza kuahidi akina mama, lakini pia nilitoa ahadi kwa wazee vile vile. Na kwa hivyo katika upande wa vijana, nimeweza kuhamasisha vijana Nimeunga habari za michezo, nimetoa jezi kwa timu almost zote katika jimbo letu la Tarime, kata zote nimeweza kutoa jezi na kuisupport hizo timu. Lakini pia kikubwa zaidi nilikuta vijana ambao wanafyatua tofali na walikuwa wanatumia nguvu, yani kutumia mikono kwa ajili ya kufyatua. Wakawa wanafyatua tofali 50 kwa siku. Nikawaletea mashine ya kufyatua tofali ambayo kwa sasa wanaweza kufyatua tofali zaidi ya 500 kwa siku moja. Na hii ni katika harakati ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ya kwamba nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Kwa hivyo nimeweza kufanya hivyo, lakini katika upande wa kina mama, wakina mama wana vikundi vikoba. Nimeweza kusaidia kikundi cha Amani na Upendo. Walinialika kuwa mgeni rasmi wakati wa wanavunja kikundi, na kwa sababu mawazo yangu na imani yangu ni kwamba maendeleo yetu yataletwa na sisi wenyewe na umoja wetu ndio ushindi wetu. Kwa hivyo nikaona si vyema wavunje kikundi. Kwanza niwape elimu kwamba la msingi sio kuvunja kikundi, la msingi muangalie mbele zaidi ya kuvunja kikundi. Kwa hivyo nikaona nisiongee maneno matupu ya kwamba mzivunje, niwaonyeshe mfano, niwaonyeshe njia. Nikawanunulia virehani 10, nikawahamasisha kwamba virehani vile wafungue sasa kiwanda cha kushona nguo ili kiweze kuwasaidia kuongeza kipato, lakini pia waangalie zaidi ya pale ambapo walikuwa wametarget kuvunja kikundi. Na nishukuru Mungu kwamba waliweza kunielewa, na mpaka sasa hivi tunapozungumza wameshafungua hicho kiwanda cha kushona nguo na wanaendelea na hiyo kazi hiyo ya kushona nguo.
Haya ambayo tumeyazungumza Bwana Kembaki ni makubwa kwa mtazamo wangu na jinsi ambavyo nimeweza kujionea. Sasa turudi kwenye ile hali halisi, kwa sababu kuna mifano iliyo hai. Kuna watu kama wewe walijitokeza wakagombea hasa hizi nafasi za ubunge, na kuna vitu walianza kuvifanya wengine kabla ya ubunge, lakini mara baada ya kushindwa kuna wengine waliondoa hata vile vitu ambavyo walianza kuvifanya. Hii imekuwa ni kawaida, au mwingine humsikii tena, anapotea na hataki hata kujishughulisha na matatizo ambayo yanaizunguka jamii ambayo anatoka yeye mwenyewe. Sasa watu wa namna hii, maana wewe umetuonyesha mfano, ulikuwa unawaambiaje?
Kwanza nafasi ya ubunge ni nafasi ya kuwatumikia wananchi. Ninaamini kwamba kama mtu alikuwa na nia ya ukweli kwamba anataka kutumikia wananchi, unaweza kushirikiana na wananchi hao hao katika kuondoa zile kero ambazo uliziona. Kwa mtu unapokuwa unataka kufanya jambo, maana unataka kufanya jambo kwa sababu umeona kuna jambo ambalo ungependa kushiriki kuondoa au kulifanya wakati ukipata ile nafasi. Kwa hivyo ningeweza kuambia kwamba mtu anapokuwa anataka kugombea ubunge awe na target kwamba natafuta nafasi hii, nikipata nafasi hii nitafanya 1, 2, 3. Na kwa hivyo ukiwa na lengo hilo kwamba nataka kufanya hivi, hata ukishindwa, naamini kwamba bado ile kitu ambacho kinakubana kitakubana, uendelee kujitokeza ili uweze kufanya kile kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza kwenye moyo. Ndugu mtangazaji, ujue kwamba mimi hii swala la kutaka nafasi hii nililipata mwaka 2011 wakati nimekuja likizo nyumbani, nimetoka kazini na kuja likizo, nikapata barabara haipitiki. Yaani nikaacha gari mjini, ikabidi nichukue bodaboda na nikabeba watoto na wale wote ambao tulikuwa nao na wageni kwenye bodaboda kwenda nyumbani. Kile kitendo kiliniumiza. Nikaona kumbe mimi kwa nafasi yangu au kwa jinsi naweza kutatuaje tatizo hilo. Kwa hivyo pale ndipo niliamua Kuomba kushirikiana na wadau. Niweza kulima barabara ya kilomita 5 kutoka Buhemba mpaka kule Mwibari, na hiyo ikawa ndio mwanzo wangu wa kuona tunaiona Tarime mpya ambayo tunaondoa changamoto tukishirikiana na wananchi. Kwa hivyo kama mtu anaweza unaweza kuwa na lengo la ukweli kwamba mimi nataka nafasi hii ili nifanye hiki, hata nje ya hapo unaweza ukashiriki kwa kushirikiana na wale ambao ulikuwa unataka kushirikiana nao kabla ya kupata nafasi hiyo. Yeah.
Muda mwingi naona upo Tarime, eneo ambalo ndio tuseme nyumbani. Umekuwa ukikutana na wananchi kila kukicha. Sasa licha ya maendeleo yote ambayo tumeweza kuyazungumza kwa ujumla wake, lakini mtu mmoja mmoja umeweza kutoa pia msaada kwa kiasi gani, kama unakumbuka? Maana kuna wengine wanakuja na matatizo makubwa, ugonjwa na vitu kama hivyo. Kwa mtu mmoja mmoja unakumbuka pia kuna watu ambao walipata pia msaada wako?
Ujue kwamba ndugu mtangazaji, mimi nikifika nyumbani, wananchi wakijua kwamba nimekuja nyumbani, mara nyingi wanakuja. Wanakuja nyumbani, mheshimiwa, tuna tatizo hili na tatizo hili. Kwa hivyo kuna wengine wamekuja nyumbani, wengine walikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo, nikawa nimewapeleka India watu wawili, lakini pia wengine wanapata matibabu humu humu hapa Tarime, Bugando na kadhalika. Kwa hivyo ni swala tu la kawaida, na naamini mimi ni mbunge nje ya bunge.
Bwana Kembaki, mengi tumeyazungumza ambayo umeweza kuyafanya ukiwa nje ya bunge, lakini si kila mmoja anaona hiki ambacho umekifanya kwa jicho hili ambalo pengine tunalizungumzia hapa. Wewe unawajua wanasiasa, haupati msuguano wote kutoka kwao, na pengine hata ndani ya chama hamna watu ambao wanasema kwa nini Kembaki anafanya hivi?
Ndugu mtangazaji, kwanza niseme kwa sababu jambo hili nalolifanya la hamasa linapokelewa vizuri. Kwa kweli sijapata changamoto kubwa ambayo inatokana na wanasiasa.
Nimetizama tizama hapa niliona kuna Kembaki Cup kama sikosei ilipita kwenye vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga hapa nyumbani. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni naishabikia Yanga. Ni mshabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga.
Kwa nini Yanga na sio Simba?
Kwa kweli siwezi kusema kwa nini Yanga au Simba, lakini mi ni mwana Yanga na naipenda Yanga kwa kweli. Yeah.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Na kumbuka tu ya kwamba leo nilikuwa na Bwana Michael Kembaki ambaye yeye aligombea ubunge mwaka 2015 katika jimbo la Tarime mjini. Tunamwita mbunge nje ya bunge kutokana na ahadi ambazo alizitoa kipindi kile anagombea, kuweza kuzitimiza ahadi hizo kwa asilimia karibu 99 kama ambavyo umeweza kumsikia tulipokuwa tukifanya mazungumzo pamoja naye. Mimi naitwa Dr. Tony, niseme asante na tukutane tena wiki ijayo.